الحمد لله القائل في محكم كتابه العزيز المجيد: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى فلقد فاز المتقون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika tarehe 5 ya mwezi wa 4 wa mfungo 7 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawia na tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwenye kivuli cha maudhui, ndiyo hali ilivyo. Ndiyo hali ilivyo gani? Hali gani? Ya kina nani? Ilivyo vipi? Maudhui ufunguo wake ni Maida 82. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, utawapata watu wenye uadui ashadi kwa waumini au kwa walioamini ni wale waliosema, ni wale Mayahudi na wale washirikina waliomshirikisha Mwenyezi Mungu. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawapata wale walio karibu na wao waumini, walio karibu na wao zaidi kwa mapenzi kwa walioamini, alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema sisi ni Wakristo. Kwa maana Mayahudi wana uadui ashadi kwa waumini na Wakristo kwa mujibu wa 82 Suratul Maida, Qur'ani inasema ndio walokaribu zaidi kwa mapenzi kwa walioamini. Kwa nini? Dhalika bi anna minhum qissisina, hilo ni kwa kuwa miongoni mwao pana wanavyoni makasisi kwa lugha yao, waruhbana, pana na waabudu wenye kuabudu. Kwa hivyo wenye kuabudu huwa ni karibu na ucha Mungu. Wa annahum la yastakbirun, na kuwa Wakristo hawana kiburi wapewa haki. Sikiliza vizuri sana, hii ni taabiri ya Qur'ani tukufu iliyoeleza makundi mawili haya, Mayahudi na Manasara. Na Manasara kwa lugha nyepesi ni Wakristo. Wakristo wameambiwa ndio walio karibu zaidi kwa mapenzi kwa wale walioamini. Mayahudi na washirikina ndio ashadi ya uadui kwa watu walioamini. Safi. Abdurrahman As-Sa'di katika kitabu chake cha tafsiri kinachojulikana kwa wasomi kama Taisirul Karimi Rahman fi Tafsiri al-Kalami al-Mannan. Hiki ni kitabu cha Abdurrahman As-Sa'di, nisikiliza anavyosema. Asema fahaulai taifatani, makundi mawili haya yapi? Mayahudi na Wanasara, Mayahudi na Wakristo, ala al-itlaqi, ala moja kwa moja na kwa uhakika, A'dhamu nnasi muadatan lilislami walmuslimin, makundi yote mawili ala litlaq ndiyo makundi ya watu yalo uadui mkubwa sana na Uislamu na Waislamu. Intabi, Qur'ani fikhi yake, taabiri yake inasema Wakristo ndio walio karibu zaidi kwa mapenzi kwa waumini. Mwenye Taisirul Karim al-Mannan fi tafsiri al-Kalam al-Mannan, Abdurrahman Saadi asema makundi mawili haya, Wakristo na Mayahudi, ndio ashadi sana ya uadui kwa waumini. Je, maneno ya Abdurrahman Saadi kwenye tafsiri yake yapingana na maneno ya Mungu katika Qur'ani? Na yeye huyu afafanua tafsiri ili ifafanuke kwa wasikilizaji? Hapana, hayagongani. Kwa nini hayagongani? Kwenye aya yenyewe ya 82 katika Suratul Maida yaweka wazi ni Wakristo gani ambao wako karibu na mapenzi na waumini, si Wakristo wote. Kwa kuwa Qur'ani inasema dhalika bi anna minhum qissisina, hilo ni kwa kuwa miongoni mwa Wakristo pana makasisi, maulama, waruhbana na waabudu wenye kumcha Mungu, wa annahum la yastakbirun. Angalia, wa annahum la yastakbirun idha sami'u alhaqa akhda'u lahu wa qabilu bihi wa lam yastakbiru. Wakipewa haki huinyenyekea ile haki na wakaikubali, na hawafanyi kiburi, hawafanyi ujauri. Ni wanavioni katika Manaswara walioisoma Injili kisawasawa, wakaielewa itakiwa kuelewa, wakiambiwa la haki linalohusu hata Qur'ani na linalohusu Mtume Muhammad, hunyenyekea wakaikubali haki. Je, tutasema ndiyo unyenyekevu wa Wakristo waliopo? La, kwa mujibu wa Abdurrahman ibn Saadi katika hiyo tafsiri, wote hawa hatusemi ni wacha Mungu, na wote hatusemi ni wanyenyekevu katika haki, na hatusemi kwamba kuwa si majauri. Hawa wengi wao ni wapotofu, wengi wao wana kiburi, wengi wao si wanyenyekevu kwa wanayoyajua, kwani katika Injili pana yanaowafikiana na Qur'ani, na Qur'ani tukufu ni muhaiminan ala alkutubi sabiqa, ikaeleza yote kuhusu vitabu vilivyotangulia. Hawa tulionao ni washirikina tusofaa hata kuwaoa, japokuwa Waislamu wamechachawa, wamekosa kuwaoa, wataka Wakristo. Wamalizeni wenu kwanza. Tumeelewana vizuri sana. Haulai mushrikun. Kwa nini ni mushrikin? Kwa sababu wao ni watu wa at-tathlith, ni watu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na huu ni ushirikina. Kwa hivyo Abdurrahman As-Saadi katika tafsiri yake kasibu kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, wadhalika, hilo la kuwa makundi mawili haya ni ashaddi ya uadui kwa Waislamu, lishiddati bughdhihim, kwa sababu wa bughdha zao ashad, wana chuki kweli kweli. Lahum, kuwa na chuki na waumini, baghyan wa hasadan wa inadan wa kufran, kwa uovu tu, kwa uhasidi tu, kwa uinadi tu na kwa kufuru. Wa aktharuhum sa'yan fi isali dharari ilayhim, na wingi wao wa kwenda mbio kufikisha dhara kwa waumini. Ni waumini tu hawajielewi, na ni waumini tu hawajichambui kuuelewa uadui wa makundi mawili haya. Waislamu watukufu, kuthibitisha tu, kisikiliza vizuri sana, watu waelewe chuki za azali kwa Mayahudi kwa mujibu wa rekodi ya Qur'ani ilivyoturikodia. Ukisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho utakuta vituko tungu mzima, hata ujauri wa kufanywa Mungu ulitoka kwa Mayahudi. Na kwa kuwa hakuna muovu ala wajhi al-ard min al-yahudi wan nasara, ni waovu sana.
Ikiwa jaribio la vifo, mimi natazama huko, lakini mtazamo wangu mkubwa kwanza na utazama huku katika uelewa wa Qur'ani ulivyotueleza, na nataka pia muelewe hawa, uelewe uadui wa mtu wa kihistoria litokealo, wesema ndiyo tarehe. Hata kwetu si ajabu. Takupa mfano, ikiwa mwenye njama za kutaka kummaliza mtume, kumuua mtume hasa, basi tu mtume uko katika isma, wallahu yasimuka minan nas, wasifaulu kwa vitimbi hivyo. Kutakuwa ugumu kwa kitimbi chochote cha kumuua yoyote asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataka mukarana wa kisampuli hiyo. Takupa mfano, jaribio la kuuliwa mtume lilijaribiwa na Lubaid ibn al-Asami, kana Yahudian, aliyemroga mtume kwa mitego mikali sana. Ithbati ya mitego ya uchawi, sihiri aliyofanywa mtume, walithibitisha wenye kuthibitisha, na vitabu vyetu vya Kiislamu vinatuelezea, kwa kugeuka maji kuwa rangi ya hina kwa ukali wa sihiri, mpaka wakasema lengo lake Lubaid ibn al-Asam ilikuwa si kunchia ugonjwa mtume tu, ilikuwa ni kumuua moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuhifadhi, ikawa mpaka leo sisi tumepewa silaha ya muawidhatain, ya kudengua sihiri zozote kwa menye imani, lianna silaha bidharibihi hasba ma qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi al-Qayyim al-Fiqhi Zadul Ma'ad, juzu ya 4. Silaha siku zote hutegemea mwenye kuipiga. Sasa ukiwa na imani kali, chego uchawi haukushiki kwa mujibu wa muawidhatain. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaokolewa na Mwenyezi Mungu. Sema moja, nani aliyefanya kitimbiko? Ni Myahudi. Myahudi ndiye aliyoipandisha nguo ya mwanamke wa Kiarabu tahara katika soko fulani, uchi wake ukaonekana na wote, ikawa sababu ya vita. Akafa aliyekufa, akaumia aliyeumia, kwa sababu walisimama wenye ghera la dini kuchechea heshima ya mwanamke wa Kiislamu, na akaumia mwenye kuumia. Tarehe imeturikodia, ikiwa Waislamu waijua tarehe yao, si Waislamu tarehe hawaijui, nkunuti nyingi tu. Si mbaya kukunuti, lakini utategemea kunuti tu, hakuna shauri la kufanywa. Ukipigwa mbao hurudishi mbao. Allahumma jemeni, umenipiga ngumi nikupige ngumi, kunuti baadaye. Sio masala upigwa ngumi utema mate upigwe kunuti tu, kunuti sivi, si dharau wala sikusema hapa kimadharau. Tumejisahau sisi Waislamu, ndipo tukafanywa hivi namna tunavyofanywa. Shikan la kwanza, ilichungwa heshima ya mwanamke wa Kiislamu kwa vita kwenye soko fulani, kwa sababu umeonekana uchi. Leo hutokea zaidi ya hayo. Sema mbili, Myahudi Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ndiye muasisu dini Shia, muasisi msingi wa dini ya Mashia. Baba yao ni Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, kama ambavyo baba yetu ni Adam kwenye umbile, kama Iblisi majini baba yao kuwa ni Iblisi, basi na Mashia baba yao ni Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Ndio tarehe inavyotuonyesha na ndivyo vitabu vinavyotuonyesha. Kacheza doria gani Abdullahi ibn Saba al-Yahudi katika Ghazwatul Jamal, mpaka tokeo lililotokea la Talha wa Zubair kupoteza maisha na mvurugo na ngongano na fitna za hali ya juu, aliyocheza dorio hiyo ni Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Ukisoma Tarikhul Khulafai Rashidin ya Jalaluddin Suyuti, wallahi billah, utakuta mpaka kifo cha Uthman radhiyallahu anhu kuchinjwa anaisoma Qur'ani tukufu ilikuwa ni miongozo ya Abdullahi ibn Saba al-Yahudi.
Pana tarehe. Lakini angalia wema kwa kuwa wema ambao leo watu hawatambui kwamba kuwa ni wema, wameshikamana na uovu kuwafanyia wema uovu. Angalia hapo, ameshika kitabu cha Mwenyezi Mungu anakisoma na anachinjwa, tone lake la damu la dhuluma zilizoongozwa na Mayahudi lilitona likenda likaanguka kwenye aya gani? Kwa mujibu wanavyotuambia wasomi wetu, lilianguka tone kwenye fasayakfikahumullah, Mungu ndiye atakayewatosha. Vimesimama vita toka damu ya Uthmani imwagwe ovyo, na yako makala katika vitabu vyetu ya kuwa damu ya dhuluma iliyomwagwa ya Uthman basi hazitosimama damu kumwagika dhulma. Na ndio hivi namna tunavyomuona, nkupiganwa tu, nkupiganwa tu, alaysa kadhalik, mpaka nchi jirani ilipigana, ilipigana, pengine mpaka leo huoteana huoteana nchi jirani nyingine hizi damu damu humwagika. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kwamba kuwa watu hupigana jihadi, kwa sababu hili ni kemi la Mungu ameliweka kwa damu ya dhuluma iliyomwagika, haiwezi kusimama kumwagika damu. Nyinyi mtatoa sababu tu chungu mzima. Lillahi alhikmatul baligha, kwa kila analotuzusia katika ulimwengu. Mumeiona hii picture ya kuwa Myahudi una tarehe za uovu. Twende ilipofutahiwa Khaibar, amu Khaibar. Amu Khaibar mnajua ni amu gani? Ni ule mwaka ambao walishinda Waislamu, na ni mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha muta. Muta hii kuoa kwa muda, ndoa za mashiagolo hawa wasokuwa na misimamo, wasokuwa na misingi, oa hapa ata hapa, oa hapa ata hata, kana kikuku kijogoo, mafumu, ambao ndoa ambazo ma anzalallahu biha min sultan, ukweli wa Qur'ani tukufu. Na ndio mwaka aloharamisha nyama za punda. Lakini ajabu ni kwa kuwa golo hufanya muta, lakini punda hali. Sasa ikiwa ni halali muta na punda pia, mbona hamkumhalalisha? Punda hamuli, nyama yake mbovu. Muta raha, awa acha, oa acha, hatuko huko kote. Lakini nitaka niwape picture ya amu Khaibar, ni huu mwaka uliotokea hayo. Intabih. Taharaka alhiqdu dafinu fi qulubi alyahud, zilitetemeka chuki za ndani kwa Mayahudi, na wana chuki za ndani sio mchezo. Sikiliza, wakafanyaje? Watawatau fima bainahum ala qatli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tawafaqu, walifiafikiana baina yao juu ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kuafikiana kumuua Mtume, warashahu lidhalika mra'atan minhum, wakamchagua kwa hilo la kumuua Mtume mwanamke katika wao. Akachaguliwa mwanamke, na Yahudi ndivyo wanavyofanya. Hata akitaka kummaliza imamu hapa, lakini si imamu huu wetu, imamu huu wetu hamaliziki, uko fresh sawa sawa, lakini akiwa mlegevu mlegevu ataokotwa tu na maji, hakuna wasiwasi. Akintaka imamu Yahudi atampelekea mrembo, hata akintaka shekhe ende akamfanyia hivi akamfanyia hivi, hatakubali kuolewa. Lakini lahu maaribun ukhra, msisi Waislamu tusojua vitimbi vyao, na ukisha kurambishwa ndio husahau kila kitu. Wakanchagua mwanamke atatukua jukumu la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intabih, mwanamke akalikubali, na ni Zainabu bintul Harith. Na Zainabu bintul Harith ni zaujatu Salami bin Mushkim al-Yahudi, mumewe ni huyu Sulam ibnu Mushkim al-Yahudi, na huyu ni min ulamai al-Yahudi, ni katika wanavyuoni wa Kiyahudi, na ni sayyidu Bani Nadhir, ndiye bosi zaim wa kabila la Bani Nadhir. Akakubali huyo mwanamke. Je, kwa chaneli gani atakayoichukua huyu mwanamke amfikie Mtume ili amue? Subhanallah, Myahudi kwa chaneli ya Mtume kuwa ni rahimu, haregeshi zawadi. Ukimpelekea zawadi, zawadi zikitoka kwa yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikubali zile zawadi. Akaandaa mbuzi, Akampika vizuri iwe ni zawadi ya kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, njia nyingine tampata vipi kwa huu mbuzi? Ukafanywa ujasusi, akafanya ujasusi wa Kiyahudi kama mwanamke. Waqad sa'alat an ahabbi udhwin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwenye ujasusi akenda akauliza kiungo anachokipenda sana Mtume katika nyama, katika nyama apenda kiungo gani? Angalia ujasusi huo, sikirie tu sisi hapa hula bada na muhogo tu. Watu huchuchunguza mpaka ili wafike kwenye malengo yao. Akajua ya kwamba kiungo anachokipenda Mtume katika mbuzi ni dhiraa. Dhiraa, tusemeje dhiraa kwa lugha fupi? Mkono wa mbuzi, mkono wa kulia, sio? Si dhiraa hii? Sasa ule mguu wa mbuzi wa mbele, sawa sawa, ndivyo analopenda, sio maandalizi. Fa aktharat fiha minas summi, akampika kwenye kile kiungo anachokipenda Mtume akakijaza sumu maximum. Sheikh, Allahu akbar. Thumma sammat saira shati, kisha akamwagia sumu mbuzi aliyebakia. Kwa kuwa pale ndapopacha Mtume ndipo na hapa palipobaki wengine watagusagusa, min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watu sisi kufanya urafiki na wao. Haisikiliza hapo sasa, hadathat mu'jizatul ilahiyya, kulitokea miujiza ya ilahi, miujiza ya Mungu ikatokea. Miujiza gani? Faqad akhbarati shatu rasula annaha masmuma, mbuzi ule kamweleza Mtume kwamba yeye mbuzi una sumu. Sema mimi nina sumu. Mafumu. Isitoshe, kuna wanaosema Mwenyezi Mungu kamkinga kwa namna yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia wallahu ya'simuka minan nas, Mungu atakuhifadhi na vitimbi vya watu. Ni vyovyote njia atakoichukua Mungu katika kumhifadhi mtume wake. Hapa yako makala yalotajwa na wanavyuoni tegemewa ya mbuzi mwenyewe aliyepikwa aliyejazwa sumu kumweleza mtume mimi nina sumu. Faqama ar-rasulu ala al-fawri amiran ashaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kwa haraka sana kuamrisha maswahaba zake, kwa sababu tayari ashawekwa. Baada ya kuelezwa mtume akasimama haraka kuwawahi marafiki zake maswahiba wake na kutoa amri kusema irfa'u aydiyakum fa innaha akhbaratni annaha masmuma, inueni mikono yenu, hakika mbuzi mwenyewe huyo aliyochinjwa nyama hiyo imeniambia kuwa imetiwa sumu, inueni mikono. Wakainua mikono wakawa hawaendelei. Subhanallah, qaddara Allah. Amma Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur al-Ansari, huyo ndiye nitaja, ilikuwa qadari ishaandikwa. Fa innahu mata ala al-fawr, alikufa kwa haraka sana, min athari summi, kwa athari ile ya sumu. Waislamu watukufu, pana nakala zinazosema mtume kaambua kinofu kakiweka, ndipo tanabuhi ikaja, na wakasema kwamba kasikia athari na utungu wa ile sumu. Mafhumu? Japokuwa kuna na maneno chungu mzima ya wanazuoni waliosema, lakini mno sana wanazuoni walilipinga watu waliotangaza kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa kwa sumu aliyopewa na mwanamke wa Kiyahudi ama Khaibar. Hili lapingika, hakufa kwa sumu. Lakini yako makala yalonukuliwa yalosemwa hivi, mbali ya maneno mengi ya wanavyoni, lakini wakati wa sakaratul maut kuna walonukuu kuwa Mtume sema ya Aisha tu, ewe Aisha, ma azala ahadun alama at-ta'ami alladhi ma azalu, ambia ewe Aisha, ma azalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar, sikuacha kuwa nasikia utungu wa chakula kile nilichokula mwaka wa Khaybar. Fahadha awanun, hii ni nafasi, wajadtu inqitaa abhari min dhalika sum, naipata ya kukatika katika mishipa yangu kwa athari ya sumu. Hani makala na wanavyoni wana waliosema, tueleza hii picture tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi. Tayib. Baada ya hapo, ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema baada ya hili tokeo, isome picha ya Myahudi. Baada ya hili tokeo, Mtume akasema hivi: ijma'u liya man kana hahuna min alyahudi, nikusanyieni mimi wale walioko hapa katika Mayahudi. Na hii ilikuwa ni desturi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikitokea jambo lolote, hapo kwa hapo huicha watu kwa kutaka kulithibitisha jambo ili ajue namna ya kufanya, kinyume na sisi yaate hivyo hivyo. Likitokea jambo Mtume, tuko katika nkao, tuko katika grupu, hapo hapo Mtume huitisha, hebu zungumzeni, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ndipo ukikumbuka, ukisoma sira Ibn Hisham utakuta watu walipomuelewa Mtume vibaya kwa kuwa amegawa ghanaim kwa watu wa Maka, kwa watu wa Madina, kawasahau watu wa Maka, uvumi ukenda kwa lawama za Mtume. Mtume aliwakusanya, mwasemaje? Ukitaka juzu ya 4 mwisho mwisho, sira asiratu ya Ibn Hisham, utakuta Mtume alisawazisha vipi. Likitokea jambo, kusawazisha hapo kwa hapo, ana kwa ana. Hakuna kusengenyana katika vikao wala katika baraza la kunywa kahawa za Kiyemeni. Hasikilizana hapa. Mtume SAW sallam akasema, ijma'u liya man kana hahuna min alyahudi, nikusanyieni walioko hapa katika Mayahudi. Fajumi'u lahu, akakusanyiwa. Sikiliza mpaka tukome mwisho, na si nyingi sana. Alipokusanyiwa, faqala lahumur rasulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Mayahudi, inni sailukum an shay'in fahal antum sadiqiyya, mimi nitaka kuwauliza kitu, je, mutanisadiki? Kwa maana mutanisadikisha kwa kuniambia ya ukweli? Faqalu na'am, wakasema ndio. Intabihi ya jamaa, intabihu, ndio. Na ukweli utakiwao ni tokeo la sumu kupewa yeye na hata kumua sahaba wake. Lakini Mtume akamwambia, je, nataka kuambia jambo, kuuliza jambo, mutasema ukweli? Qalu na'am, wakasema ndio. Na ni Yahudi, lakini atasema ule ule ukweli. Wewe Muislamu waweza ukafanya jambo ukiambiwa utasema ukweli, unasema ndio, nitasema ukweli. Sema ukweli, utaleta kikapu cha uongo. Lazima tuzungumze kulingamana na waqi'ul hayat, kulingamana na maisha namna tunavyoenda. Twende. Wakasema ndio. Fasalahum, Mtume SAW sallam akawauliza, fahal ja'altum fi hadhihi shati summan, je, mumeweka sumu katika huu mbuzi? Mtume akawauliza Mayahudi. Faqalu na'am, wakasema ndio, tumeweka. Qala, Mtume SAW sallam akawaambia, ma hamalakum ala dhalika, lililowapelekea nyinyi kufanya hivyo ni lipi? Faqalu, wakasema tabi aradna in kunta kadhaban nastarihu minka, tulitaka kwa kukuwekea sumu, ikiwa wewe ni muongo tutapumzika nawe, utakufa. Manake siku zote wachu wenye kero na nchu raha yao ni ule nchu afe, hata kama hawakumpa sumu. Mmenipata vizuri? Tayib. Wakasema wazi, aradna in kunta kadhaban, tumetaka kwa kukupa hii sumu, ikiwa wewe ni muongo, nastarihu minka, tupumzike nawe. Wa in kunta nabiyan lam yadhurrak, na ikiwa nabii wa kikweli kweli, basi sumu haikudhuru. Angalia testing ilivyo mbovu hiyo. Kama nabii haikudhuru, na ni nabii kweli, na haitandhuru, kwa sababu Mungu asemi uongo kusema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mungu asemi urongo kusema wallahu ya'simuka minan nas. Haya, wakajibu hiyo. Bukhari ametaja hayo. Hayo ni maneno yake. Sasa Mtume akamuuliza mwanamke, sikia vizuri, huu mwanamke alompa sumu, akamwambia, haya bibie, Lililokupelekea ufanye hivyo jambo gani? Kunitilia mimi sumu jambo gani? Mwanamke akasema, kuntu uridu qatlaka, nilikuwa nataka kukuua. Angalia Yahudi alivyomkorofi, nilikuwa nataka kukuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mungu hakusaliti wewe juu ya jambo hilo. Kwa maana Mungu hatakusaliti wewe kukutoa wewe aniue mimi ambaye ni mjumbe wake. Ndipo Mungu akamuokoa Mtume sasa. Sikia maneno haya. Sasa vitabu vatwambia, ama almar'atu alyahudiya, ama ule mwanamke wa Kiyahudi, allati wada'at summa lirrasul, alomwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam sumu. Fa amara an-nabiyyu, Mtume akaamrisha, baada an raa an yafu anha, baada Mtume kuona ansamehe, raghama ma fa'alat fi haqqihi, licha yale aliyoyafanya katika haki yake Mtume. Sikiliza vizuri sana hiki kifungu cha mwisho cha kuifunga hiyo khutba. Mwanamke huyu aliyosema wazi, nilikuwa nataka kukuua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa msamaha licha uovu wa matendo aliyoyafanya ule mwanamke kumfanyia Mtume. Mtume akampa msamaha. Allahu akbar. Illa amara ba'da dhalika, isipokuwa Mtume kaamrisha baada ya hapo, biqatliha, kuuliwa ule mwanamke. Limadha? Qisasan limauti Bishr ibn al-Bara, kisasi cha kufa ule Bishr ibn al-Bara alladhi mata jarraa ma akala min as-sum, aliyekufa kwa kupitia alichokula kutokamana na sumu. Hapa kuna mambo mawili ndugu zangu katika imani. Jambo la kwanza, haki ya mtu nda mtu na haki ya Mungu nda Mungu. Hapo takatutoe sana mashikio takataka, na kikwetu naweza kusema takatutoe mashikio ongo. Haki ya mtu ni ya mtu na haki ya Mungu ni ya nani? Usifanye ushupavu kwa haki ya mtu ukasema tantegemea Mungu moja kwa moja, potelea mbali haki ya mtu. Haki ya mtu ni ya mtu na haki ya Mungu ni ya Mungu. Mafuhumu jamaa? Hapa tunapata wapi haki ya Mungu na haki ya mtu? Hapa tunapata haki ya mtu ni lile la Mtume kudhulumiwa kwa kupewa sumu, mpaka kadhulumika swahaba wake, maswahaba aliyowachagua Mungu kumchagulia Mtume. Mtume hakujichagulia rafiki, alichaguliwa rafiki na Rabbu samawati. Sisi tunajichaguliana tu sisi kwa sisi. Ukitamaka umeingia kwenye kisima kwa zitwa kwa rafiki ulomchagua, si Mtume. Mtume alichaguliwa marafiki wakawa maswahaba, wakawa watetezi wa dini yake na wakiifanya difaa hishma yake. Je, haki yake iko wapi hapo? Haki yake ni lile la kupewa sumu mpaka sahaba wake akufa. Ana haki Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, kama ilikuwa seme nsisamehe mpaka kwa jambo fulani, ni haki yake, lakini tanazala fa'afa anha, alisamehe, aliiacha ile haki yake akamsamehe. Lakini pana haki hapa ni haqqun min huquqi llahi bijanibil hudud, haki katika haki za Mungu katika upande wa hadi na katika jinaya min jinayat, moja kati ya wenye kufanya makosa ya kustahiki hadi, ima ikiwa ni hadi ya kuuliwa. Hapa hatimaye Mtume alimsamehe kivyake, lakini asema kwenye kumsamehe qatu sitata kusema mmeisamehe na hadi ya Mungu, hii ni hadi ya Mungu. Man qatala yuqtalu, mwenye kuua huuliwa. Na huyu imekuwa sababu ya kufa Bishr ibn, amekufa kwa sababu ya sumu. Kwa hivyo ni lazima auliwe kwa kisasi, na akauliwa kwa kupita hadi ya Mwenyezi Mungu, na Mtume akawa amemsamehe kwa imani yake kwa lile tendo alilolitenda la kumpa sumu.
Ndivyo jinsi ilivyo katika sharia yetu ya dini. Sharia yetu ya dini haimwangalii fulani mfulani ikasema tammezea kwa kupanda jarima za Mungu. Hayo tunawafanya sisi kwa sababu ya uswahili. Lakini ikiwa kwa sababu ya dini, si uswahili, dini ni hii. Kama si uswahili si dini, nieleweni. Kama ni dini, dini ni hii. Lau kanat Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha, kwa mwenye dini, kwa anayetaka kuiandama dini ni hivi. Lau kama Fatima binti Muhammad ndiye aliyeiba, ningelinkatilia mbali mkono bila kumwangalia kwamba kwa ni binti yangu ninaipenda. Hapo dini hiyo tunao sisi. Bali linsanu ala nafsihi basira. Na Mtume sababu urudi hadha alhadith wa qawluhu law kanat Fatimatu bintu Muhammad saraqat laqata'tu yadaha, ni ujumbe ulotumwa kwa Mtume kwa zaim, mtoto mmoja wa mabopari aloiba akawa hafai kukatwa mkono kwa sababu ataliaibisha kabila, na akapelekewa Mtume mtu mjumbe. Alipomwambia tu jamaa watakaumezea sikatwe mkono kwa sababu taliaibisha kabila, Mtume aliaibisha. Atashfauna haddan min hududillah, mumekuja kutetea hadi katika hadi za Mungu. Mumekuwa mawakili leo kutetea uamuzi wa Mungu kwa hii jarima. Ndipo akasema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, lau kwamba kwa Fatima binti Muhammad ndiye aliyeiba, laqata'tu yadaha, na wahakikishia ningelinkatilia mbali mkono wako. Hii ndiyo tunaoita dini ya uadilifu, ya usawa, bila kumwangalia mtu katika kupitisha la usawa. Leo mimi na wewe usawa tuupitisha kwa nyuso za watu. Leo mimi na wewe usawa tuupitisha kwa nyuso za watu. Humbwetu hata akifanya makosa haonekani makosa. Husi wetu angawa hana makosa tutambandika yeye makosa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Inshallah, akipenda Mwenyezi Mungu tutaendelea na haya maudhui hasasa ili tujue uadui, adui wa Waislamu na maadui wa Waislamu. Hazitokomea hutuba zangu kwenye uadui wa Yahudi anavyofanya Palestina. Zitakomea hutuba zangu kwenye uadui wa Muislamu amfanyiavyo Muislamu. Ule si Muisraeli umfanyia Mpalestina.
Hatusemi hakujambo, ni mbaya, japokuwa tumelalia vinanda tuna maogan na vilemba na kutezateza, ni mbaya kunakofanywa na yaweza kukombolewa, lakini ni uzembe na ni masuli sote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitaifa kidogo kibri kuweza kuutingisha ulimwengu kwa kuadhili Waislamu. Lakini sitokomea kwa hapo tu, uovu zaidi na ni wa Muislamu kwa Muislamu. Hilo lazima lipigwe tarbini vizuri sana, maana kafiri umenjua ni huu kafiri ndiye anayetudhili, lakini kuna muovu usonjiwa ambaye ni mvundifu zaidi. Ni nani huyo? Fika mapema hapa,